Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
So tukibonga juu ya story ya stima, stima ilipotea ni Friday around ilikuwa maybe 9:30 p.m. Kusi tulikuwa just about to go live 9.
Yeah. It was about, yeah, it was almost 10 'cause game ya nini? Game ya Chelsea ilikuwa inaanza 10.
Oh, okay.
Yeah.
So yes, so stima ika lost, alafu ilienda up imekaa for long sana, but kitu ili surprise watu ni hakukuwa na stima airport.
Almost 10, yes. Yes.
You guys si uchoma jo, si uchoma.
Mm.
You guys si uchoma.
Mm.
Alafu umesikia ti excuse ni nini?
Mm.
Ati hizi raiyaa zilibuy generators, lakini generators lazima zilaunchiwe,
Mm.
Mm.
lazima zikatiwe ile.
Ribbon.
Yeah.
Presidential.
So ati haziku install generators, zinangoja kuikatia ribbons.
Mm.
Mm.
You get third world.
Zinangoja kalenda ya nani ya gava.
Yeah.
Hey, you guy Joe.
Mm.
Na una rely on Kenya Power.
You get, yeah.
Okay.
You get third world su choma jo.
Mm.
Alafu Ian jo ndio ni keep time jo, subaki umetuakisha hii computer jo tujue vile kanaenda.
Mm.
Yeah, so you guy vile stima ili lost kuliendaje jo?
Mm. Kalilo saa 4, you guy. At least nilikuwa nishafika mtaa na thank God.
Yeah.
Juu stima ikipotea na kuna vile tu kuna mahali tu unaweza kuwa unaishi hata raiyaa za nduthi.
Yeah.
Upate raiyaa inakwambia unajua madhara ya tuigiagi nani. Wacha pesa ikae. Unajua kuna esto tu huwezi pelekwa.
Yeah. Yeah, 'cause inakuwaga, unajua kuna ile weighing.
Eh.
Like nduthi inakuwaga around maybe 90K.
Mm.
Mm.
Raia imekulipa finje. So urisk finje, yani urisk 90K juu ya finje.
Mm.
Eh.
Yeah.
Ah, wewe naambia tu raiyaa jo, afadhali ikae jo.
Eh. Juu I remember kitambo ile siku hakukuwa na mauba, cab za kawaida hazikuwa zinaingia Githare kama hakuna nare. Mm. Kwa mwisho ni Juja Road kwa petrol station, you guy.
Yeah.
Unadropiwa kwa petrol, the nearest petrol station.
Place kuna light enough. Yeah.
So kulikuwa na noma sana juu crime inakuanga ni serious.
Yeah.
Stima ikipotea.
Yeah, crime organ is serious.
Crime inakuanga ni serious. Area za Huruma huko na Korogocho, you guy. Raiyaa zinajitokezanga. Tutokee, imeoga wana hawa haijarudi. Ruto ameamua aje na sisi.
Yeah.
Raiyaa zinaingia kwa rodi.
Yeah, 'cause ukitaka kujua kitu fani, mi mtu alienjoy vile stima ili lost, Ian
Mm. Mm.
Mm.
ni mjunior.
Uh-huh.
'Cause kile ili happen ni tushamka saa 3 asubuhi, si ndio?
Mm.
Hakuna nini, phone yangu inaenda kukufa.
Mm.
Phone ikienda kukufa lazima uitafutie charge. So utaitafutia charge wapi? Restaurant. Hawezi enda restaurant wewe, oh, nataka tu kunini.
Mm.
So nikampeleka breakfast restaurant, si ndio?
Mm.
Alafu Sunday nilikuwa na lunch date yake na tubesteta wake, nikawapeleka.
Na tubeshte twake.
Alafu hiyo time jioni chaka kuna stima, so nikajiambia, hata si need kucharge phone. Nakumbuka mjunior mwenyewe aliniuliza like, why ain't you charging your phone?
Mm.
Kaambia, hey, now it's back.
Mm.
Mm.
Hey. So tukakaa hapa, tukakaa kidogo tukingoja hii raiyaa.
Mm.
Kumbe raiyaa za stima zilikuwa zinakuangalia juu. Tukasema tu Ian akifika.
Mm. Zinani track, eh?
Mm.
Yeah, Ian akifika tunazima. Hii raiyaa kufika zikazima.
Mm.
Eh.
So the same thing. Si mimi nimetumia phone kuwatch Arsenal.
Mm.
You get phone imefika 20%. Sinataka kuicharge.
Mm.
Lazima tuende restaurant. So tukaishia na mjunior tena restaurant. So hiyo siku ilimbamba sana. Kwa sababu kukula junk food waga zinawabamba sana.
Eh.
Alafu sasa after nishamaliza kudishi nikafikiria jo. Kwa mfuko niko na bonge la simu, lakini from home to the restaurant ni walking distance. Lakini hii walking distance inaweza kuwa life changing.
Mm.
Because you never know you can.
Inaweza kukripo.
Yeah. Utapata tu kuna raiyaa juu iko inatembea juu iko like.
Eh.
Alafu inaona mjuni iko like, au babi jo anatembea na mjuni usiku, yani wale wamekafunga.
Mm.
Niambo tu buda.
Ama si hivyo. Ni ile raiyaa iko nene.
Yeah.
Na utumie iPhone 4. Unajua unakuwa umejitangaza you guys.
Yeah, you get.
Eh.
Amwejo, mimi hata sina ubaya buda. Juu hiyo iPhone tu ndio niachie na you want this, you want this the easy way or the hard
Mm.
On the hard way.
way? Unaweza kutolea mpaka ile ati the hard way ni za kuja na vitu zingine ngumu pia. Buda je, kachukue tu, kachukue tu.
Hard fact, eh?
Yeah, so ilibidi nini?
Okay.
Ni distance kidogo sana, ilibidi nikachukua cab jo.
Eh. Mm.
Mm.
Alafu nikichukua cab na cab na 190 jo.
Walikucharge how much? Okay.
Yeah, But sasa sijui vile nakwambia.
Juu nishaishindwa like hizi short distances inaweza kuwa how much?
Yeah.
Okay.
But sasa ni 190, lakini pia lazima niangalie simu hata kama imedepreciate saa hizi nikawa 90K.
Ni 190K.
So ni risk, nikasema zi. You guy, wacha tu nitembee tu yani nichukue cab jo.
Yeah.
Yeah, hata cab nikishuka mwaga niko rada kabla niingie kwa gate na kuanga zile za, unaweza niamulia hapa. Sasa amua hii ni video ya 90s ya hip hop. Unaangalia video ya 90s ya hip hop unachikitu raia kwa hivyo afu unachiki lazima tokea. Yeah, so hiyo ndio kitu ili happen jo. Ilikuwa tu ni siku yangu ya junk food. But at least sasa usiku ilikuwa. Alafu pia hii part 2 kabla tuanze kui record, stiweka lost tena jo.
Nimelost, yes.
Yeah.
Kiraya manze inachoma jo.
Itabidi sasa kujipanga na
I think hiyo kampu watu waambie nini mbaya. Unajua watu wengi sana wanategemea stima kwa hustle.
yeah.
Watu wengi sana wale watu muaga na hurumia sana ni raya zangu za kinyozi. Juu niko na mabeshte wengi you guy. Wana chevraya waliteta hiyo time, waliteta hiyo 24 hours. Ilikuwa 24 hours. You guy waliteta sana.
Juu mi
Oh.
Waliwanukia.
nilichapa shave na singechapa shave sato.
Oh, but
Singeweza vile zilikuwa sheki. Azi.
Kuja kuwa na raya.
Juu hata hizo magenerator sometimes unapataga ziko na overload. Unaweza enda unyolewe alafu iharibu hizo machine.
Hakujapatikana raya jo imeamua jo hakuna shaving, ni waxing of beards. Unaenda tu pale jo. Ushachikigile nini ya waxing?
Naijua ile ya kutoa prr.
Yeah, jo wakainawekwa tu, unawekewa tu kwa beard yako.
You guy.
Waje kichapwa hivi kwa beard, by the time inatoka utakuwa dem you guy. Kwa sababu una ndevu na umetoa sound.
Nishaona raia ikiekewa hapa. Kwa makwapa.
Yeah.
Nilisema hapana. Si ni kung'oa.
Yeah, waga ni kung'oa jo.
Na inaga effect. Hakunaga kufura.
Uzuri waga sasa haiachagi nini?
Yeah, maybe ni each.
Hiyo saa mostly inaga itch kwa haiachi inaitwa nini ile? Haiachi ingrown hair. Kwa sababu ukishave ndio ingrown na kuaga. Ile sinajua ukaga inatoa.
Inang'oa na roots.
Yeah, inangoa yote. Yeah, inangoa plus roots. So inabaki kakiwa kasafi jo. Yeah.
You guys, so ukiwaksiwa pale sehemu nyeti ni hivyo you guys.
Yeah. Na mimi unajua nafaa kuamua jo.
Na
Kwa sababu unajua mimi sinyoagi jo sehemu nyeti jo. Yaani
mi ndaiamulia. Sehemu nyeti si wana nini? Wana wax.
yeah.
Kuna kabeshte kangu kanaitwa Mwihaki you guys.
Ndaamulia hata za haga you guy.
Mnafaa mkavisit.
Yeah, unajua shida waga ni ile. Unajua mtu kashikilia kama Adamu na Hawa hige, lazima kafunike. Unaona nileteni zile inaitwa nini matawi ile Adamu alitumia. Wanakuletea uko hii ni matawi ya Hawa. Hauoni si refu sana. Unatoa za ovyo jo. Unaletewa matawi ya Adamu.
Inaka inaweza nice.
Yeah.
Ndenda waxing ya hiyo story.
Yeah, you got kwenda waxing.
You guy nikachomoe tu. Nimwambie sifuniki.
Sijaguzwa miezi mingi.
Sijaguzwa miezi mingi.
Lakini pale kwa nini lazima, I think lazima waonane na hali yako you guy.
Yeah.
Oh.
Sijui kama kuna venye anaweza avoid. Because hiyo ya sehemu nyeti hata hizi za kiraya jo.
Ya dem. Kuza kuna kuza ile kitu itabidi lazima ishike aichape ra, alafu amove jo. Aende akishamaliza hii area aende kwa bolingo nayo.
Siriko na bolingo nayo kunazo.
Kwa bolingo nayo zinakuaga hapo jo. Alafu unajua zetu vile zimeanza, sijui kaa zako zimeanza kuchoma. Kuzangu jo tu white tumetokea, tuko like sasa unajua tunatoa zile za mimi naona vile umefika miaka 40 sijui kwa nini bado unanitumia mimi.
Okay.
Nafaa kuwa nishalala.
Yeah,
Ikiwa umeanza kupata watoto white.
Ah, zi.
Yeah.
Sijaanza
they are turning white in a
Oh.
kupata white.
gray area.
Yeah, jo.
Okay.
Like I've always had them.
Okay.
Hizo zangu like even ever since even hata niko in my 20s, lakini saa hizi na notice ni kazi kwa mob.
Mm. Mm.
Zimekuwa zile za kusikitambo niko na nikiwa in my 20s nikwambia dem like it's a wise one.
Mm. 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 Okay.
Yeah, it's a wise one, you guy.
I get to see sehemu nyeti hivi.
Yeah.
Okay, ni sehemu mzee.
Yeah. Yeah, saa hizi ni sehemu mzee, you guy. Yeah, I just
Lakini nilikuwa nanyoaga na mashini fulani nilikuwa nimebuy.
Eh, eh.
You guy, kuna time ilini bite.
Mm.
Never again jo.
Mm. It was a close shave. Eh? Mm.
Hizi mashini za nini you guy?
Eh.
Aha, you guy jo. Unajua Mi niko na raha kwa keja. So niko na watu wa maboy. So nikitoa nduru kama ile ya mama ya kulia inapatia hizi raya zangu tension.
Yeah. So ilibidi tu kakazi ama ulitoa?
Nilitoa you guys. Raya ziko kama baba anaweza toa nduru kama hiyo.
Ige aliamua kuchapa.
Unajua kwa watu huyu unakuanga superhero. So nduru ikitoka wanajua it's danger.
Mm.
Yeah.
Mm.
'Cause mi ikikam to hizo stori za kunyoa sehemu, nishapata ile story niliamuaga kunyoa pale pai kunyolewa.
Yeah.
Yeah,
Pale pakulia.
niliamua kunyoa where the sun don't shine jo ige.
Eh. Mm.
Unajuaga story yangu ige?
Tolea.
Never do that.
Eh?
Like kwa raia imeanza kutusikiza majuzi jo, never do that jo.
Eh, eh.
Mm.
'Cause kitu fani ni unajua the older mtu get, the more ukipanguza ile sehemu na feeling ni kama unajua haiko safi vile inafaa kuwa.
Mm, mm. Eh. Oh, juu nilikuwa nashangaa juu unajua sasa sisi unajua ukikatakata nyasi kuna wageni wanakuja.
Yeah, okay.
Eh.
Mm.
Saa shida ni
Mm.
Sijui nani.
hawa wageni wapo.
Mm.
Ah, Uh-huh.
Wageni wapo. So the fact that the older una get
Sijui njia ulikuwa unatayarishia nani. Eh.
Mm.
the sikia hii raya.
Eh?
What are we doing here? You guys, what are we doing?
Sina sia tu mnapelekana you guy. Malizeni kupelekana.
So let me go back to serious business.
Okay. Okay.
So
Eh,
ni hiyo tu design ya unajichamba, alafu kuna ile time tu ukishajichamba una feel like si hisi kama mi ni msafi.
eh, eh.
Mm.
Mm,
So of course unaweza endea kabide, unajua ukachape chape kamaji kwa rasa, ama unaweza amua tu like nichukue sheria mkononi, hata kama nitatumia bidet, wacha ni nyoe hizo nywele, kwa sababu nikaa ndesho baki kwa uto tu nywele jo.
mm, mm, mm. Yeah, lazima.
Yeah.
Mm, mm.
So nikaamua after kuoga, nilioga kwanza, you guy, nilioga kwanza, ndio nikaamua after kuoga wacha nichambe jo.
Eh,
Mm.
eh.
So you guy, mpaka nilifanya ile yako vile ulisemanga ulikuwa na boil, ikabidi jo uchape bend over.
Mm. Mm.
You guy, nikashikilia, unashikilia tako moja, una karakara,
Eh.
Saka.
nashikilia tako lingine karakara, alafu hiyo time ndio nature inakuambia hapana, wewe unafikiria hizo nywele ziko hapo for beautification.
Okay. Mm.
They are not there for beautification.
Mm. Mm.
Hizo nywele ziko hapo two things, kupunguza mshuto na kupunguza sound ya mshuto.
Eh.
So ni hizo mbili.
Mm.
As soon as umezitoa utashuta more.
Mm.
Eh, iko umetoa mafra juu.
Alafu apart from kushuta more, yeah, apart, yes, apart you guys unashutaga,
Eh.
unatembea tu hivi unasikia tu prr prrr. You guys, mpaka ile siku zimekuwa uko like yes, Yesu Kristo umenionekania.
Mm. Mm.
After hapo sijaiziguza hivi.
Mm.
Oh.
Siku hizi mi ni mtu wa to wet wipes. You guy, pale unapata jo nimechamba, nimetumia
Oh.
Mm.
tipa alafu nimechamba, nikipata pia kuna kabidejo na kachapa chapa hapo, na make sure niko sawa.
Mm. Mm. Chaka Mm.
Lakini hakuna mgeni jo, iga silete za ovyo jo.
Okay.
Oh.
Mgeni aliye ni mgeni anayetoka akienda zake.
Okay.
Yeah, hakuna mgeni anaingia you guy.
Oh.
Ah, ambaye arudi you guy.
Yeah.
Hiyo ni noma juu unajua hiyo ikikam, for example kama hiyo kushuta yenye unasema inakuwaga kuna vile inakuwaga na aibu juu kuna time nakumbuka nishapeleka kadem fulani tukiwa ghetto pale Tribeca you guy.
Mm. Mm.
Alafu jo tumbo ikaanza jo kuniletea. Jo nikaenda kwa choo
Yeah.
Mm.
mara mingi mpaka nikaona kama mbaya mbaya.
Mm.
Ukamwambia
Nikamwambia twende kwa balcony. Tukakaa kwa balcony.
oh, ndio aweze kushuta in peace.
Ujiachilie.
Jo niweze kushuta in peace jo you guy.
Ujiachilie.
Alafu jo nikaeka haga inaangalia
Lakini ulikuwa
Eh.
balcony huko side za nje hivi.
Mm.
You guys, that's dangerous. 'Cause kale ka breeze, unajua kale ka breeze upita hivi.
Kanaweza rudi saidi ya
Sasa
Oh, kanaweza rudi.
ndani.
kakichapa hivi, kana, unajua kana moving from the area of more pressure to low pressure.
Eh. Mm.
So juu nika breeze ka high pressure kana kama hivi.
Mchaka. Mm.
Achapa haga yako alafu sasa kanarudi ndani jo. Dem yuko like, hey!
Mm. Alafu unajua kuna mshuto kutoka na senti yako.
Eh?
Kuna raya hizi raya za ku aya, kuna raya jo unajua ikipita na makolon fulani juu pia nguo maybe imeko stuck na nini, unaweza notice ile raya imeachilia.
Hadi senti.
Eh. Na tu akai inakuja na perfume si mbaya sana hivi.
Eh.
Ile inakuja kavu kavu ndio.
Ah, lakini unajua shida ni unajua kushuta in public msei wajali cause it's hard to know ni nani.
Eh. Mm.
Eh, but kuna jua ah.
As long as kuna mufflers, you guy.
Mm.
Aha.
Mm.
Keep them hairs. Without them hairs everyone will know. Haujaona ile meme ati when deaf people discover that farts make sound?
Eh.
Mm.
Yeah. Raya ndefu kaachilia tu. Una nashindwa nini. But to go back to hii story ya vile stima iko imelost, eh?
Okay. Mm.
Yeah, so of course the nini stima ikilost hivyo sinajua insecurity lazima ikue agwan.
Mm.
Yeah, 'cause sijui kama ushai notice Nairobi waga interesting sana.
Interesting.
Kukiwa na stima kuna light. You guy, kukizima stima kila pahali kuna kuwaga dark.
Mm.
Kuwaga dark mpaka vile lazima ukaze macho ndio uone what's happening.
Mm. Yeah.
Wacheki mboga ni serious sana.
Mm.
Alafu za try kuimagine at least hizi area tuko utapata kuna ka petrol station pale, utapata kuna chuo fulani maybe hapa ile kuna generator.
Mm.
Now try to imagine like in the middle of the slum, you get a place kama Huruma pale hakuna anyone who owns a generator.
Mm. Mm.
Hey, kukienda tu dark ni tena utapata raya si mwizi.
Mm. Actually, mm.
Raya iko inatembea iko, hey, Mungu nime
Mm. Actually power blackout ina generate vitu zingine you guys.
Eh?
yeah. So nakwambia utapata raya inatembea na wewe, iko tu nyuma yako, iko tu zile za yani Mungu, yeah, nimekuwa nikiishi hivi tu, hata huwezi nionekania hata mara moja.
Eh, like dark shadows. Mm.
Ona wengine wako mbele yangu wanatembea bila shida, mi nimejaa shida, alafu darkness.
Mm.
Sikia tu, raya iko nyuma yako, huko mbele raya iko, Mungu umenioneka, nimekusikia.
Nimekusikia.
You guys, unatoka mbio ukiambia huyo si Mungu, huyo ni shetani, huyo ni shetani.
Si wewe.
Ay, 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 ay.
You guys anacheza. Insecurity.
Eh.
Insecurity waga agwanje ike. Yeah, you guys as a ghetto dude, ushai meet insecurity ukashindwa what's happening.
Insecurity ni Eh.
Apart from ile siku tulienda nawe Don Carlos kahepa ka dem you guys.
Eh, you guy ilibidi niepe. Unajua raya za ghetto zikinotice zimepata raya ya ghetto ubabini, alafu zikamuibia instead of babi.
Yeah.
You guy waga wanakupiga hata wanaweza kumada.
Mm.
Yeah, oh.
Unafanya nini ubabini jo? We are risking our lives.
Just to find you here.
Eh.
Eh, jo.
Wataka wakiangukia mtu mmoja afunge biz, eh?
Eh. Eh, jo. Eh, raya kama mimi kanyongea malika kare.
Yeah.
Eh, nimeshikwa shingo niko mimi ni wa Mathare manze na wajua. You guy wanaweza niona wo.
Watashinda ni gani hii raia imeleta?
Eh, but kakananukanga hiyo design.
Yeah.
Kama hii ya juzi kalinuka, unajua raya za ghetto mob, phone zao, si unajua tu za kiraya. So zinachajiwaga after every like 5-6 hours. Raya imecharge. So ma phone mingi sana zilikuwa mteja. Unajua siku hizi raya zimetishia waizi sababu zinachukua live you guy. Ma videos
Yeah.
Mm.
unapata wameshare na makarao. Hii ya juzi, sasa si imepatia madingo all the confidence.
Mm.
Walingoja tu 7 hours iishe. Simu hasina moto. Tuingie, tuingie, tuingie Juja Road, simu hasina moto. You guy mnakalishiwa chini.
Mm.
Na usiingie live TikTok. Si mmezoea nikupelekea polisi video, ingia. Mbona raia inapigwa kofi iko. Siwezi ingia kwa sasa. You guy wanawaibia na wanakaa chini.
Mm.
Hatuendi mahali.
Mm.
Mwenye atachukua video achukue.
Hiyo situation ni tricky juu stima ikirudi by accident watu wataskata hapo. Hawezi taskata mbaya.
Juu unajua ikirudi by accident, CCTV zote zinarudi back to action.
Eh. Mm. Hata kile kitaa kimulika mwizi cha.
Nataka ile kitaa. So hapo kanaweza nuka you guy.
Mm.
Yeah.
Kanaweza nuka but ilikuwa imepotea for so long, masimu zilikuwa ziko mteja. Raya za kukatiana, unajua ilikuwa Friday night you guy. Unajua Friday night jo.
Yeah.
Si like any other night you guy.
Yeah, Friday night ni
Kuna raya zimepromisiwa I'll call you jo.
Mm.
You guy jo, I'll call you jo. And then kanaisha tu hivyo.
Yes, team juu nini naisha.
Mm.
Hiyo ni tricky jo. Of course, talking of running away, kuna story kwa tunabonga na Ian ile iko nasema juu ya ushaipatikana kwako tu wewe mwenyewe.
Mm.
Umetoka kushiriki na ikabidi ukimbie jo.
Zi, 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 zi.
Ushaipatikana? You guys jo, kuna siku jo nimeshiriki jo.
Mm.
Yeah? Na huyo dem ndio ira yo msifu kola, huyo dem ndio alifanyanga nikajua mimi ni mfani jo. Ira yo ina msifu jo. Kuna dem fulani nilikuwa nakatia.
Eh, unajua ilitake.
Dem nilikuwa nakatia back in the days, yeah? So siku moja ashatokea ka Sunday fulani you get. Tumeshiriki bin shiriki jo. Alafu kumbe vile aliingia nikamwambia tuende tutende kitendo, nilisahau kutinga mlango jo.
Mm. Mm.
You get.
So nimetoka naga ile keja yangu ya pale Ngara.
Ngara, eh.
So bedroom ilikuwa huko kwa kona, alafu mlango ilikuwa pale, mzaicheki.
Mm. Mm. Mm.
You guys, so nimemalizana na yeye, nikaamua wacha sasa niende nikunywe maji. You guys, unajua it's a lion in its den.
Mm. Mm. Mm.
A lion in its den, unajua lazima walk tu
Ay, ay, ay.
Eh.
vile tu, yani birthday suit, you guy.
Eh.
Eh.
Nilienda kuingia tu kwa corridor hivi, nimechapa like 2 steps.
Eh.
You guy, hizi raya zote ziko zinajuaga kwangu, kisha knock unaingia tu.
Mm.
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 So kuna raya yangu fulani inaitwa Richi jo, isha knock, alafu ikaingia.
Mm.
Niliona tu mlango inafanywa hivi, alafu nikaona inaanza kufunguka.
Mm. Eh.
You guy, nilichapa tan fulani jo ndani ya keja, na linga iko like, no, that is gay.
Eh.
You guy, hutaki kupata na raya uko kwako, lakini hutaki kukosa raya pia inaweza shindwa like,
Eh.
Mm.
Eh.
budo kuna nia gani na mimi? Niko like, see.
Juu wenyewe kwa dem ficha uchi azai, lakini kwa madudes
Eh.
Yeah.
lazima ufiche.
Inabidi ufiche ndio uzae.
Yeah, jo. Nilitoka mbio ingine kwa kejangu jo, sijaisahau.
Eh.
Ian pia unasema ushaipatikana?
Yeah, mi nishaipatikana cho. Kuna time nimeamua kukatembeza you guy.
Mm.
Lunch time
Mm.
Kushiriki.
kama yako you guy, kihindi style
Mm. Mm.
Yeah.
after meal. Kaamua tu ni shiriki. Unasema ni kushiriki bin shiriki.
Mm.
Yes.
Yeah. Kumbe the curtain ni dark, so mi nilirudisha tu curtain, but I didn't mlango tu nilivuta because it was hot. Ile time na after unaona you just want ka breeze tu kakamkaki. Kachape nyumba ukichapana pia.
Yeah.
Mm. Mm.
Chapa squared.
Hey, you guy.
Eh.
Eh? Nilishangaa mwangaza imetoka wapi jo. Nikuza likam tena akachapa curtain.
Yeah.
Si kufungua tu haiku make sound.
Yeah.
Mm.
Mlango alivuta tu mlango open. Alafu akapindua tu ka curtain, you guy. Let there be light.
Yeah.
Hey, guys, just swim kwa hewa.
Ukatoka ka roach.
Alishangaa like tamwambiaje. Alafu tena unajua fiti ni trao ilikuwa like yote ime. Nilikuwa na chapatapa tu speedy speedy. Na uko na observe gidhaa pia.
Oh, we hukuwa ndedhe ndedhe.
Ilikuwa halfway.
You guy, mi nilikuwa kaa vile tu niliwaambia.
Mm.
Nilikuwa na uchi wa Adamu na Hawa. Lakini bila matawi. At least matawi za Afrika nayo. You guy, nilitoka mbio ingine kwangu.
Eh?
Ningekuwa kama ile design, ulicheki ile story ya nani?
Mm.
Story ya Mr. Rihanna.
Mm. Gani hiyo?
Nakumbuka? Mr. Rihanna nani?
Mm.
A$AP Rocky.
ASAP,
Oh, it's a proc, yeah.
It's like we were sliding on cement.
Mm. Mm.
Yeah, you guys, ningekuwa nime slide on cement.
Ah, alikuwa anasema hivyo you guy.
You guy, nilikimbia,
Eh, sure raya.
Yeah, atikiwa jail.
Ati akiwa jela alikuwa walianza kutandikana na raya fulani ndani ya bafu.
Mm. Eh.
Alafu unajua kwa bafu za States kuna wasiojichapaga, wasionyonga tu hapo.
Mm. Mm.
Bafu chafu.
Yeah, ni bafu chafu jo.
Mm. Mm.
Ina Babylon, eh?
Eh.
Hey, guy, ati raya jo inasema ili nini jo.
Eh.
Nilitoka mbio ingine jo sijaisahau jo. So yeah. So hiyo ni ile kuambia tu raya, najua nyumba ni yako, lakini ukiamua kushiriki make sure umefunga mlango, otherwise utakimbia kwa keja yako.
Yeah.
Hata ukiwa na blackout jo.
Mm.
Unajua stima zinaweza rudi alafu pata ulikuwa unaondoana kama kuna mgeni jo.
Mm.
Yeah.
Unajua kuna wale mgeni ukamigia na announce alafu stima zina lost.
Mm.
Una moka mkatembeza jo.
Yeah. Unaweza baki umeshindwa jo ni gani hizi jo. Yeah. So kulikuwa na of course vile stima ili lost. Alafu another interesting story ile tuliona last week ni kuna hii story ilikuwa ina trend. I don't know how true it is, eh? But nani alipost picha zake kidogo, naitwa udem anaitwa Shiro Muriuki. And then I had someone talk about ati udem amefanya procedure fulani inaitwa the gastric balloon procedure. So procedure vile ina happen, hai involve nini surgery, hakuna surgery. Ni kuna ka balloon jo, ni kakatembe, unakameza ka tembe, alafu kisha imeza ka tembe, kuna vile wanapitisha nini, alafu ina blow kwa tumbo. So ikiblow kwa tumbo inakujaza tumbo, so hata ukidishi you don't eat as much as kuzoja una space ya kudishi, ina take up some space. But you guys, your procedure ni expensive jo. Hapa Kenya the cheapest jo ni 350,000 you guy. Na gym unaweza lipa, gym unaweza lipa ngapi kila mwezi?
Inalingana tao 2, tao 3, tao 5.
Mm.
Nacheki jo.
Mm. Hata ukimbia ni sare, you guy.
Yeah, so I try kuimagine jo.
Kutoka ndio maana inaitwa kutoka kalesa, you guy.
Mm.
Yeah.
Ni less that.
Yes.
Mm.
So hiyo ndio kanini, but Ian, unaweza chukua if you could afford it, would you? Of course if you can afford.
Chu kama naweza afford, naweza kuwa sina time ya kuexercise.
Yeah.
Most of unapata, I think hiyo ni ya mababi.
Yeah.
Cause raya nini jo, raya ziko hungry jo, they are fit. If I looking for something to eat, but niki afford kama ni necessary naweza ido.
Oh, okay. Yeah.
Lakini shida ni isifure tena kwa tumbo, nikae niko na ball jo.
Zi inafura kwa ni intestines ndani, si ati tumbo itself.
Ni intestines, eh? Okay.
Yeah. So hiyo space dishi waga inaenda nika inajaza part of it. So ikijaza now you have less space for food. That means you eat less and that means una lose.
Oh, but hiyo ni ile nikiona like ni prescribed. Remember like tizi sitaweza ama it's na suffer so much, but it's an emergency.
Yeah. Yeah.
Nakameza, you guy.
Oh, okay. So wezi meza tu because mi kani naweza kuiafford. You guy nimekameza ndio nini hicho, nipunguze hicho.
Mm. Mm.
Okay.
Ile siwezi ka afford jo.
Mm.
Kanipunguzie tu zile nini because you guy hakuna kitu nikatiaga ka siku hizi kwa tu nimekaa chini niko like, yani Arsenal inaweza chapo tu na Fulham hivyo, leo unajipata nimejua tu nikule tu juu. Guy ni bambi hata kidogo. So Mr. Rapcha, yo nini unaweza weka kwa balloon kwa tumbo?
Yeah. Yeah. Mm. Hiyo ni teknolojia ya third world country, you guys, si first world. Mm. Because huku ndo tuko na shida ya chakula, you guy.
Yeah.
So unapiga tu watoi wako wote balloon. Kila mtu
At birth.
Ingekuwa free.
kila mtu kamoja kamoja, you guy. Kila saa baba unasikia njaa, ah, daddy nimeshiba, endeni mcheze, you guy. Wewe pia umepiga balloon zako mbili kwa tumbo, you guy. Food ni once in 2 days.
Shida ni nini? You guys still have to eat.
Eh?
Yeah, hiyo najua inapunguza tu space.
Eh, eh.
So haukuli too much.
Mm.
But you guys lazima bado ukule. Jo. Ati watu hii amemeza balloon.
Hakuna vile unaweza weka tu mtoi tu kiraya.
Ataenda collapse huko nje. Collapse kama ameshiba.
Eh?
Yeah. Meza balloon mbili. Yeah, zako ni mbili.
Eh, alafu unapatia wife kaa tatu. Unaambia wewe meza hizo. Unapenda kukunywa uji.
Eh.
Eh, you guys unajua kuna wale mawife wenye ukimmarry the first 6 months anakunywa uji.
Yeah.
Unajua uji ni ya kupanua tumbo, you guy.
Yeah.
Mm.
Yeah, mnakuwaga na hizo za
Uji ni ya kupanua tumbo, you guy.
Uji inakuwaga appetizer.
Mm.
'Cause mushinda nikisikia hiyo like ati hata ujakani inakuwaga hiyo ati ukikunywa nyoka mob utaend up na cage ati na njaa.
Eh. Mm. Mm.
Oh, mi sikuwa najua ni hivo.
Juu mtu nyora kabisa, unanyora kabisa, you guy.
Ai, kuna mawife waga wamekuamulia, you guy.
Juu nikaa amechungwa haraka, so na pia ni nutritious.
Mm.
Yeah.
By the way, sijai kuona ukunywa uji.
Ah, mukunywa like it's once in a while 'cause you guy how but mukunywa kwanza ocha ukinipata ocha nimekafinyia.
Ah. Mm.
Nasikia sasa
Oh.
Sikia
ocha after 5 years.
Ha?
Ian, nimekafinyilia jo inaitwa ndimu.
Unakachapaga?
Ah, niko pale tu niko like
Uchapagi kale ka kisapere, kale
Ile
kagani.
ka kuganda.
fermented.
Ah,
Ushaichapa?
Hiyo ndio ya kupanua tumbo
niki yeah, nishaichapa pia.
Oh, kuna time with wakwako alikuwa amekaa nini nilikuwa naangalia tu vile ana react nayo.
vizuri. Mm.
Oh.
Juu ilikuwa mob, eh.
Mm.
Oh, unacheki jo. So kuna hiyo nini jo, ile ni serious jo. Alafu nini, wacha pia tubonge juu ya athletics, eh? So this past weekend jo, sijui kwa nini nijipata tu nikiwa just super obsessed na udem anaitwa Faith Kipyegon. I don't know what happened.
Guy ni crush wangu, you guy.
Mm.
Sijui kaa ni algorithm jo ilinipeleka pale.
Mm.
Mbaya.
You guy, niko na udem akipiga tizi. Damn, anakimbia. Unaangalia hizi ma muscles za hapa zina, yani ile zinakuonyesha tu ile energy yuko nayo jo, old dem.
Ako ripped but ako fit.
Lakini
Mm. Ah, kabisa.
old dem anaweza kimbia. Alafu unajua anatembea na raya.
Eh.
Ushaona zile raya waga ma pacemakers wakale.
Mm.
Ah. Alafu unajua pacemaker ni job hauwezi fake. Unajua vile Kenya si apply job yote.
Mm. Eh.
Utakuwa umesota kejani. Uko like buda kuna vacancies, vacancy ya nini? Pacemaker.
Uko like ni pacesetter, ni pacesetter.
Pesetas, yes.
Yeah, si pacemaker. Pacemaker ni ya heart.
Ya heart.
Pacesetter wapi uko? Hizo masai za LD jo.
E10.
Okay. You guy una apply.
Okay.
Hawa jabuka hata ufukuzagwi.
Mm.
But we kuja tu.
Mm.
You're going to set the pace.
Mm.
Okay. Sawa, Faith iko hapa, kimbieni. The guy Faith anachapa 3 steps huko.
Yeah, shanga. Am I set up?
Yeah. Yeah, ni jo.
Yeah.
Inakuanga job moja funny sana you guy.
Mm.
Unajua kila country iko na mapesa hata wake.
Mm. Mm.
Ethiopia inakuwaga na wake, Kenya iko na wake, UG pia siku hizi wanakimbia kimbia wanakamna wao.
Mm.
So sasa kuwa na beef nini ikianza. Unajua pacesetter lazima akuwe mbele. Mbio ikianza lazima akuwe mbele.
Mm.
Alafu hizi raia zingine ziko nyuma. You guy kusukumana inakuwaga pale si ya kawaida jo you guy.
Mm.
Yeah.
Usikunishike pale mbele you guy.
Mm.
Juu unajua pacesetter wa Kenya anafaa kuemesha pacesetter wa Ethiopia.
Yeah.
Hivyo ndio inakuwaga you guy.
Oh, okay. Yeah, so mimi naambia jo nimekuwa nikichekicheki huyo dem, nikaona vile amenini, yeye amekuwa akishinda hizo marekodi jo.
Mm.
Yeah, jo, so hiyo ni like one of the things nimekuwa obsessed nayo jo. Lakini I think ni moja yenyu kwa niambia vile kumekuwa na drama pia bado hizi stories za Budapest hapa Kenya.
Mm. Alikuwa nabonga na Mr. Rapture hapa. Of course ni unajua siku hizi sports za Kenya zinashikanishwa na content creators.
Yeah.
Mm. Mchezo umekuwa mwingi ukatoka nje.
Mm.
So nilikuwa naambia hizi raya za athletes, kuna venye zime gang up against CS Sports, ama the ministry itself, wakisema zile njumu wamekuwa supplied nazo kwa hizi championship za Budapest, kuna vile hazikuwa up to standards.
Yeah.
Ilikuwa bonoko kiasi.
Instead of Nike ni Niek.
Sana sana nieke.
Unajua kuna raha imevaa Niek jo. Yeah. Anapatiwa maniek fulani.
Zile zako za nieke.
Yeah. Ingawa unajua Niek shida ni nini? Itapasuka haraka. Unajua hawezi ruka nayo viunzi na maji, si ndio?
Mm.
Hauwezi ruka nayo viunzi na maji.
Mm. Mm.
Alafu unajua ikiwa fake, unajua wasi hawavagi socks. Si unajua hivyo?
Yeah. Oh.
Hiyo njumu. Hawavagi socks. Unajua ikiwa imbo itaanza kuslide.
By the way, Uko ndani.
Itaanza kuslide huko ndani you guy.
Yeah.
Sasa ile raia ilikuwa inakimbia hiyo kuruka maji na viunzi.
Mm.
You guy ni mkale mwenye wakale wanatambua. Juu ukiona mtu ameshinda hizi hits za hapa Kenya, zinaitangwa hits ama zinaitangwaje?
Yeah.
Nini trials.
Hizi trials.
Mm.
You guy hiyo ni raia sio ya kawaida.
Yeah.
So ni raia ilikuwa imetambulika inaenda kuchukua gold. Ilifika pale kwa kuruka maji na viunzi.
Yeah.
You guy akakanyaga ile mbao ya kuruka maji na viunzi. You guy alipiga chini.
Down.
Nieke ika give up.
Nieke haikutoka lakini mguu ili slide ikiwa ndani ya njumu.
Eh. Eh.
You guy ilileta drama na maandamano kwa wakale.
Mm.
Ni kiatu, tunajua ni kiatu.
Mm.
Hiyo ni kiatu fake, hata mimi nilishakimbia naye ikatokea kitu kama hiyo. You guy wacha waanze na ababu. Hii ababu hata kule ya kiatu, afadhali ya kule ya kitu kingine.
Yeah. Yeah.
You guy resi ilikuja mpaka parliament.
Yeah.
Huyu chama hata afadhali kukimbia mguu tupu. Unajua wakale ukiwaambia una doa ya njumu,
Mm.
Mm.
Yeah.
hawanaga story mob.
Mm.
Wanakuambia ati haina shida.
Mm.
Hauna ya kiatu? Ah, acha tuonane na hawa watu hivyo. You guy wanatoa njumu.
No human is limited.
No human is limited.
Mm.
Hata wale walamiwa kutangaza mbio huko,
Mm.
Mm.
wanajuaga Wakenya ukimbia bila njumu.
Mm.
Yeah, si Faith
Mm. Akiwa
Hao si
alisemaga jo.
hizo ma junior championships za macross country, kuna picha after yavunje hizo rekodi zake zeta like 2 months, a month ago.
Mm. Mm. Mm.
Of course picha zake za kitambo, how she started, zikaanza ku resurface.
Mm. Mm. Mguu tupu, si ndio?
Mguu tupu jo.
Mm. Kwanza alisema, yeye alisema tu
Na hizo raia zingine ziko na njumu.
Na ni cross country, unajua si nini?
live, hakuwa amezoea kiatu. Mm.
Si hapo hivi mali wanakimbia kwa track.
Mm.
Pale kuna possibility ya kudungwa na mwiba jo ni very high.
Mwiba. Mm. Mm.
Hata wacha miiba.
Mm.
Mm. Utaitolea kwa finish line.
Utu tumawe.
Hata uto tumawe yani.
Utu tumawe tudogo tudogo.
Yeah.
Mm.
Ukianza kukimbia tunakufinyaga
Mm.
Mm, mm, mm.
kiraya.
Yeah, wale ni wale madem, unajua?
Mm.
Hata akikwambia baby, rub my feet, uko like, eh. Ge, ile mguu.
Unaangalia, but hiyo mguu ndio pesa. Sa huwezi ongea mbaya.
Hiyo ndio.
Kutu hapo unaimassage jo.
Ndio maana unachecking hata maybe even the relationships wanakuanga nazo, they last, you can, cause wanajua yani
Yeah. Yeah.
they can trace your steps.
So hii raia nasema ati Ababu akule pesa ingi. So kwani wanaweza kula do gani ingine you guy? Kasi ya viatu.
You guy anaweza kula do kama ya nguo. Unajua nguo ili change because tunajua kulikuwa na jazi ya Kenyan athletes ya kukimbia ilikuwa ga red.
Team Kenya.
Na ilikuwa imeandikwa Kenya.
Yeah, naikumbuka.
Na ilikuwa imeandikwa Kenya, you guy. Na hapa kando iko na flag but ni red.
Yeah.
And then kulikuwa na short, you guy. Hatukuwa na hizi mabai kama nini, sijui nini matights.
Ile ya Kemboi.
You guy, ilikuwa ni ile ya Kemboi na ile ya Tergat.
Taraga.
Ile ilikuwa ni kashort kenye.
Akinarudisha.
Ukikakanyaga you guy kanapepea. You guy kanapepea haga. Fwa! You guy ni fan.
Kakona coolant.
You guy ni kakula you guy. Rudisha alikuwa anakanyaga. You guy
So unasema jinikakula, the more you accelerate the more kana put in some work, eh? Kandae.
Okay.
Hiyo time ungeona mbio mahali kama LD, Ilikuwa gana raha sana.
Yeah.
Hizo raha zilikuwa, unaona vile kinyasi imeanza kupelekwa na upepo. Hii kitu inaisha. Angalia kinyasi vile inaanza na upepo namna hiyo. Hii ameenda full speed. Guy alikuwa. Alafu hata madem walikuwa wanapatiwa hao kashot.
Yeah.
Si ndio? Hawakuwa wanapatiwa ati hizi matights.
Oh.
Hii tights ni
Naona dereva.
Dereva alikuwa nako.
Dereba aliretire.
Yeah, ni veteran,
'Cause ni veteran.
Yeye alikuwa marathon ya.
yeah. Catherine. Yeah.
Hiyo ni ingine mpya. You guy ileti shangwe.
Kwa nini haileti shangwe jo?
You guy unajua sasa hii wakaleo hawezi jua fake na origi. But ile ya kitambo walikuwa wanajua fake na origi. Haungetoa ati hiyo short ati uende Giko shubai short yoyote ulete.
Yeah.
You guy kalikuwa anauzwa Sports House, you guy. Kalikuwa silk.
'Cause hii pia inaweza fanya au katight kanaweza fanya raia kutoleza ovyo. Ge umeenda place ka Norway ama hata Budapest, place kuna njeve. Jo mkiona njeve kilo happen jo. Nyeti jo aga inakuwa ndogo. Alafu sikia jo raia imeanza kabla mwanze inataka tu kukasirisha 'cause unajua there is a lot of money at stake. Kwambie, pole ndugu, wanawake wako kwa ile area.
Isi hit ya wanaume.
Hii si hit ya.
Ya wanawake.
Yeah. Utakuwa all up in emotions. By the time watu wanaanza, hawajawezi concentrate 'cause hiyo ni kitu waga funny na sports. Sports pia waga mental.
Eh?
Like if you are angry, hata ukuwe ni nani Kemboi, hautakimbia the same way.
It's very mental.
Utakimbia ile time uko like no human is limited. Ineos. Acheki jo. Yeah, jo. Sijui ka ukisikia hiyo Ineos inakumbusha ile raya ingine pia inaitwa Inos.
Hey, you guy, Enos.
Unajua Inos? Unajua Inos?
Enos ni mgani?
Si ule wa Lingala jo.
Oh.
Kuna Ineos INEOS, alafu kuna Inos INOSS.
Aha.
Ile raya ilifanya ngoma na nani?
Yeah.
Yope.
Oh.
Unajua Yope yuge?
Hiyo sikuwa naimezea hiyo you guy.
Unajua ngoma inaitwa Yope?
Zii.
Ya no, unajua Yope?
Yeah, najua yope.
Kila ina choma gaje.
Labda jina sijui, maybe melody nikisikia.
Okay, Yope vile ni ngoma kali jo. I think YouTube kasko wrong iko over like 160 million.
Nikisikia melody labda naweza jua.
Ya unaweza check jo. Views za hiyo ngoma jo. Kama umekuwa ukichoma jo. So kuruka viunzi na maji tunapatiwa viatu fake, eh?
You guy, viatu ni fake and then sasa imejamisha wakale. Unajua sisi tunajua wakale waga wana win. So wakisema ni viatu, sasa tutakataaje you guy?
Yeah. Yeah, hatuwezi kata.
Sisi tunakubali tu. Eh?
Kusikia tu fake, unajua ukiruka vile uko unasema unaweza ruka viunzi, urudi back chini, ikijaa maji, alafu uende a few steps ipasuke jo.
Ati? Eh. Eh. Yeah. And then unajua hiyo kuruka maji, usipofika pale mwisho, mguu ingia kwa maji.
Haiwezi hata handle. Yeah.
Eh. So kama ni plastic you guy, lazima utateleza.
Yeah.
Lazima utateleza. So CS wa Sports you guy kamemnukia. Mi naona akitolewa juu ya hiyo story.
Yeah.
Because wakale kama kuna huyo Madam Boss anasema hizo raya zilienda kwake.
Yeah, oh.
After mbio you guy. Walienda mpaka kwake you guy kucomplain.
Yeah.
Huyu jamaa ametupatia vitu gani? Sasa tunaipisha nchi. Huyu mara akakuja mpaka parliament.
Oh, naibisha nchi jo.
Mm.
Eh.
Yeah.
Okay.
Inos ni ame
214 million.
Mm.
nasikia hiyo jo.
Mm.
214 million views na hujaiona.
Ape, ape.
Mm. Eh.
Mana, na, na.
Unajua ngoma?
Mm. Ah, hiyo naijua.
Okay, wacha tutakuchezea
Mm.
Na, na, na.
hiyo ngoma jo baadaye jo. Ah.
Hiyo melody nimeisikia. Mm.
Hey, but mi lakini siwezi wadanganya. Ile time nilikuwa hapo ka 18 after nishamaliza form 4.
Mm. Mm.
You guy ningecheki nani Faith Kipyegon anaitisha pacesetters, you guy ningeenda jo.
Mm.
Oh.
You guy unajua unyucheza hustle.
Mm. Mm.
Mm.
You guy kuna time za sota jo, I can do anything. You guy.
Mm. Yeah, of course.
The Lord, vile sema, the Lord with faith, the Lord can move mountains.
Eh.
Yo najipata pale hata na Usain Bolt naweza kwa chuo naambia Usain, I'll be your pace setter.
Eh.
Mm.
Acha hivi. Ndio Usain by the time anafika mwisho wewe ndio unaanza.
Eh.
Ita nje nimechoma.
Inakuanga ni noma sababu nini karau wa Kenya raia waga zinaenda hapa Emba. So I remember nikiwa kitu kama 23, ile time nilikuwa nakwambia ile raya yangu inaitwa Amiri ilitoboa.
Yeah.
Nilikuwa nimechochwa na raya fulani tuende, lakini sikuishia.
Police recruitment.
Mm. Mm.
Yeah.
But walienda wakiwa veve, you guy.
I think hii wiki ziko. Yeah.
Hata hiyo mbio hawakuenda hata 1 kilometer.
Mm.
Raya zilianza kukimbia, you guy. Walibaki last. Na hiyo raya ya kuchagua ikawambia
You guy tuambie ukweli. Wewe unataka kusema hukuenda police recruitment? You guy ulienda.
sikuishia. Raya zangu zilienda na zilikuwa zimelala zikikula veve, you guy.
Mm. Yeah, of course. Mm.
Yeah.
Alafu nikapatana na wakale wakati nangoja hiyo polisi, you guy.
Mm.
Hiyo mbio vile ilianza, juu unajua hiyo time sijui kama wamechange, lakini recruitment za kwanga ni simple.
Mm. Mm.
Inaanzaga na mbio, you guy. Juu hiyo ndio uchuja watu wengi. Nyinyi wengine sasa mtaangaliwa hizi vitu zingine kama mshamaliza mbio.
Yeah.
So vile hiyo teke ilianza, hizi raya zilikuwa last jo. Alafu walianza kusweat karibu sana. So wale makarao wakajua tu hao hawawezi. Juu
Yeah.
Miadarati.
ukianza kusweat after a few meters, wanajua tu wewe ni miadarati.
Mm.
Yeah, zile like stress na kunini hicho.
Mm. Mm. Hawezi handle heat.
Yeah.
Hauwezi, hauwezi.
But ikafanya pia nikafikiria juu ya kuna conversation fulani tuko tuna have, na the conversation ilikuwa juu ya vile time hauna kazi ndio mtu huamini kwa kweli maisha ni maisha.
Inakuwa
Mm.
Yeah. Kwa time uko na kazi unaweza sahau maisha ni maisha, unaishi vizuri, unajua ka at least umelipa ka rent, uko na chakula.
Mm.
Lakini you guy kuna kuwaga na ile time jo, now there is no job.
Mm.
Now you don't know where the next meal is coming from.
Mm.
Ushanotice ile time haujuagi where the next meal is coming from. Hiyo time ndio mtu husikiaga njaa, si ndio?
Eh.
Of course, Joe.
Hiyo time, you guy, nakumbuka nilikuwa naendaga tao.
Yeah.
Stress ilikuwa inaniua, you guy. Nilikuwa nikiona hizo kuku, you guy, nilikuwa nasimama tu hapo. Nilikuwa nachoma jo.
Kukupona.
Mm.
Nilikuwa nasimama tu nikiona vile zinazunguka.
Mm.
Naona tu wochi amekaa. Wewe kijana toka hapa. Niko kwani kuona kuku ni mbaya? You guy umenikumbusha mbali, you guy.
Eh.
Nilikuwa
Mm.
Yeah.
natoka Githare. Sijakunywa chai, you guy. Naona kuku the whole day. You guy, nakumbuka nilisimamaga pale Sanford niko acha nione. Alafu mawochi wanakuwaga watiaji.
Mm.
Kwa hiyo kijana, nia yako ni gani hapo? Unamwambia sina nia.
Mm.
'Cause kuku ziko uchi unataka kuzimanga you
Eh?
Mm.
guy.
Niliambiwa acha Wakenya wakule kuku na amani. Toka hapo hapo, you guy.
Ati wa Kenya.
Alafu unajua poverty udharau poverty.
Eh. Mm.
You notice? 'Cause unajua wochi.
Chukua. Maybe mwingine hajakula lunch pia.
Yeah, 'cause wochi anakuwaga like one step away from poverty.
Mm.
Alafu anakuona uko much poorer kumshinda. So the fact yeye mwenyewe alikuwa amekaa chini akidu ile job anakuwaga like I'm doing so bad in life.
Mm.
Alafu unajua akiona someone doing worse,
Mm.
Eh?
yuko hata amekutolea na zile za wewe hata si binadamu, wewe ni mnyama.
Eh. Mm. Alafu najua maybe alikuwa naona ni kama Rapture anaweza mchomea, ambaye relatives wake wanakuja kusumbua kazini.
Ah, yeah. Hiyo job.
Eh.
Na pia kuna job ya hizi raya zangu. Hizi raya tunaendaga nazo gym.
Mm.
Kwa hizi raya huwaga umesota but lazima ubuy suti. Unajuaga hivyo? Hii job ya bouncer.
Yeah.
Mm.
So unapata raya inaendi jo. Inakwambia iko na job lakini haina do ya suti.
Oh.
Juu lazima ubuy suti ya bla.
Mm.
So nikana wanukiaga tu hivyo, you guy.
Ah. Kana kwa gasiri. So you get ushaikapitia hivyo?
Of course you guy.
Nakumbuka kwanza hiyo period niliget nilisettle. Unajua mi nilisettle na bibi, nilimove out nikapata bibi, nikapata mjunior na nikapata kwangu yuga. So nilianza maisha from scratch. Nakumbuka kitu nilikuwa nayo ni meko, bed, sufuria tatu na basin. Na macho nne you guy. Zinanikondolea macho you guy. Hapo niliamini poverty you guy.
Poverty ichekagi.
Poverty alikuwa pia, I think poverty ndio ilitukaribisha kwa hiyo mlango jo. Juu nakumbuka hata wase wakiingia, ulikuwa kwa room mbili, alafu room ya kwanza ikuwa na anything, so ulikuwa unaita parking.
Mm.
Raiyaa zikiingia lazima zikalia bed.
Mm.
Yeah.
So pia ulikuwa unachunga pia guest list ni kina nani,
Oh.
Mm.
kama ni mtu hawezi understand.
Mm. Mm.
We're just starting out.
Mm.
Yeah, we're just starting out.
Yeah.
Na tena meals jo, meals ni expensive because nimetoka kuji, just taking care of yourself. Saa hii wasi kuamka tu hivi, kufungua tu macho hivi, unafaa uwa feed.
So, you.
Breko, breakfast ni expensive you get. Yeah. Kaanza kuchuja vitu zingine jo, hadi mayai nilikuwa naona ziona tu kwa tray jo.
Yeah.
Nilikuwa naona msee ameenda ameitisha mayai, unako like, hey, Buddha, teach me your ways bana.
Mm.
Yeah.
Kitu yote ilikuwa ina turn green, ilikuwa naona ni kama ni edible.
Mm. Mm.
Again, najua.
Karibu hata nikatakate nini hicho.
Mm.
Hii matawi ya nini? Matawi ya sugarcane.
Mm.
Kuna time niliangalia, hata sikuangalia the juices. Niliangalia tu hizo the leaf structure you guy, vile
Eh.
Basi hii.
imekuwa tu green, yani niko like, wewe kwa chumvi kuna vile unaweza niokolea. You guy, ikakuchemsha,
Igeja.
Eh.
tunaweza saidiana.
Rapcha.
Eh.
Unajonga poverty imekukutandika time unataka kudiscover new foods.
Eh.
New food jo.
Yeah.
Ikoja watu walishacha kudiscover new foods.
New
Wewe ushaisikiaga tu ati kwa habari za sasa Mkenya fulani aligundua kuwa nini nini inaweza kuwa kitoweo.
Eh.
Ige siujuaga foods.
Eh. Eh.
Hata kuna shit ukishow up nayo kwa an open air market.
Kwanza time
Mm.
Like ati hizi ni nini? Matawi za miwa. Hiyo zatandikwa. Ige hata.
Eh.
I know poverty is gone, but
But hiyo kitu amesema,
Kitu yote ina turn green.
matawi
hiyo kitu umesema ni real juu nakumbuka kuna siku moja alipika zile za pumpkin. Mm.
Mafaki.
Mm.
Nah, hizo ni chakula.
Hizo zinapikagwa
Yeah, hizo
Kwenda huko.
nje.
Yeah.
You guy unajua alipita nazo huko chini karibu na mto. Mm. Aliziendea huko sasa hakuna raia inaziona.
Hizo ni very nutritious.
Zinakuwa nutritious.
Zilikuwa zimemea huko kibao you guy. Si tukafukuzwa nje, food inaiva. Ni hizo zinapikwa.
Yeah. You get.
Watoto chezeni nje, tunataka kupika chakula.
But zinakuangana
Zilikuwa rough kidogo, zinakuwa rough.
zi taste ka herbs. Hata zitoka smell ka herbs, but ni sweet jo.
Zinakuwa rough. Mm, mm.
But yeah, na understand. Mi kuna ile time poverty za kutandika mpaka uende uangalia ng'ombe ikikula nyasi ushindwe.
Mm.
If it can eat that and become that, why not me? You get. Uende josi tu. Like iko nini?
Ai, madhara.
But the bad thing ni, you guy, after that it gets worse.
Mm? Mm. Mm.
Yeah.
Unafikiria ati mashida zinaenda kuzikichill chill.
Mm.
You guy, you even get worse.
Mm.
Kuna yule mse alikuwa ni meme ulikuwa unasoma. You're not even going through a hard time. You can even die.
Yeah. Yeah.
Life hainaga nini, hainaga breaks jo.
Rapture shaonaga hiyo.
Eh?
Ati ilikuwa ni meme fulani ati when you're going through a hard time, God is not testing you ama making you brave.
Mm. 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 Mm.
You can even die. Yeah. Raya zinakuwaga kukosea heshima. Kutuko hapo unajua uko zile za now I am strong.
Mm. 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 Mm.
God knows that I am strong. That's why he's testing me.
Eh? Eh, eh.
Nasikia raia you can even die. Hii ndio time utanipata kama hii.
Eh.
Iko hii matawi.
Eh.
Hii matawi ya sugarcane.
You're put on earth for a reason.
Ai, ai. Mm.
Juu pia
So nini tena ushaifikiria kudiscover new food? Because hiyo matawi wewe utafanya mpaka saizi nataka kwenda kuangalia sugarcane.
inaweza kukata you guy.
Nini tena ushaifikiria kudiscover? Because You are discovering new foods.
Ni tu hizo stories za greens jo. Nakumbuka pia beshte yangu alidiscover new cuisine jo. Alikuwa na chop Isili. By that time Isili kwetu ilikuwa too far cause means of transport. Unajua lazima ungetembea long distance karibu where the tarmac is, ndio uende tao, and then maybe kwetu mata zikuwa kibao. So kama una chop ya side za tao far kiasi na outskirts za tao Eastlands, maybe ingebidi utafute kakeja na kukuwa na means of communication. Usijua time budake alikuwa na haso, alikuwa anapewa do kiasi, si anasoma tu ni tertiary whatever, ni course ya mtu wa mkono tu. Alikuwa anaona wewe ukishajua kuunganisha stima unaweza tafuta job, na wewe ni kijana mwanaume zinajikaza. Alafu boy child hawapati, hawapendangi kulialia sana back at home chenye wanakapitia. Kuna time ilikuwa ni sapa jo, alikuwa amepika sembe asubuhi na ina anything. Aliweka tu sembe kwa mdomo alafu kameza maji baridi. Vile iligeuka ilitoa machozi kwa mwili.
Yeah. Eh.
Following day akaishia hadi tena dondo, sijui hizo masimu za jamii ya dondo.
Eh.
Kapigia budake simu akasema anataka apatane Nairobi.
Eh. You guy, Joe.
Budake alimuuliza kama ako sawa, akaanza kulia you guys.
Yeah. Got emotional.
Ay.
Kaifama direta.
Eh? We know what it takes to make an African man cry, you guy.
I'm not okay.
Ay, ay. Eh.
Nimekuita tu kuambia si fees you guys. Sina food. Aniambia tu ugali. Ugali na lili na maji baridi. Worst combination.
Yeah.
Kuna vile huyo yuka kwa mdomo. You guys, I will believe you guys.
Your eyes become watery.
Ati ugali inarudisha maji, inafanya ugali kuwe unga you guys.
Eh. You get.
Ina reverse the process.
Raia guys zinakapiti hapa nje.
Raya, umenikumbusha raya tulikuwa nayo primo. Ilikuwa inaitwa Peter Andika. You guy. Kuna matunda zilikuwa za yellow zilikuwa zinamea kwa fence. Zilikuwa zimemea kuanzia hizo chuo zetu zote, senti, doctor, zinakuwa kwa fence, ile fence ya miba.
Nafikiri nazijua.
Unajua hizo matunda za yellow?
Nazikwagi edible.
Eh.
Si za kukula. Si ndio?
Hii raya ilikuwa ina source hizo vitu you guy.
Yeah.
Eh.
Naitwa tungo nazita dongu.
Ilikuwa inatuambia ni za yellow, ni twa
Sinakaa tu tule tu nini tu loquat or something.
Yeah, but
yellow.
But kuna small seeds.
si yeah.
Eh, iko na tu
Alafu ziko greenish huko ndani, ma? Si ndio?
Na ni thorny.
zi ni za yellow.
The plant itself ni thorny.
Ni za yellow.
Yes, unasema ni yellow, but ndani ukipasua, the few nilionanga zikipasuliwa ndani ilikuwa ni greenish.
Eh.
So hata kuna raya iko tuambia ni poison, inaweza kuua.
Sasa hata hii raya ilikuwa inatuambia hivyo. Ilikuwa inaishi mlango. Inaitwa Peter Andika jo you guy. Imetoka zile familia zenye poverty you guy. Inawakula from inside out.
Poverty imejiandika kwao.
Eh, jo.
See, so mnasema vile kuna family za generational wealth.
Imejiandika a generation of poverty.
The generational poverty.
You guy alikuwa gana bro, na huo bro ile shot alikuwa anatumia ilikuwa tayari ishapasuka nyuma imepigwa kiraka. Sasa January bro akamdunga hiyo shot, hii ikaongezwa bado kiraka ingine. Hiyo ndio brand new ya chuo. So hii Rael ilikuwa inatuambia unajua hizo matawi, hizo matunda ni za nyoka. Hazikuangi mzuri. Hiyo ni chakula ya nyoka. You guy.
Na naidishi ya mwenyewe.
Kumbe yeye na bro yake jo saa ya lunch jo. They are taking a dangerous corner.
Oh.
Into the world.
You guy jo. Mpaka nikamuuliza, kwani hauogopi nini? Akasema hapana. Sisi baba yetu alituambia ati hizi hazinaga ubaya. You guy alikuwa ameziseti jo kwa bag. Nikaenda kwa hiyo fence, jo, unajua zilikuwa ka green, yellow, yellow, nilikuwa najua hakuna yellow hata moja.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako biane.
Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.